Watu wengi wamekuwa wana roho mbaya, kwamba Warangi wanaroga. Kuishi na watu vizuri ni mtaji.
Ni siku gani ambayo ulishawahi kulia sana?
Siku mamangu alipokufa.
Karibu tena kwenye UNSPOKENTIES, kipindi chako bora ambacho tunakutana na watu mbalimbali maarufu, wafanyabiashara, waajiriwa, ambapo tunaongea mambo yanayohusu maisha. Na leo katika kipindi chetu tuko na mgeni wetu. Huyu ni mwanamama, ni mfanyabiashara, ni mke, na ameshawahi kupata tuzo kadhaa. Tuzo kutoka Kitchen Party Gala, kutoka CFM ya Mwanamke Mwamba na nyingine nyingi. Leo tuko naye hapa katika studio za UNSPOKENTIES kuongelea masuala mbalimbali ya biashara na maisha kwa ujumla. Na anajulikana kama Fatuma Marusu. Swali langu la kwanza, huwa unalala saa ngapi?
Kiukweli, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai mpaka muda huu kuwa hapa, sio kwa nguvu zetu, ni kwa uwezo wa Allah. Mimi kulala sina ratiba maalum ya kulala kwa kweli. Inategemeana. Kuna ambazo nalala mapema, kuna ambazo nakesha, nalala saa 10, saa 11. Kwa hiyo sina ratiba maalum ya kujua kwamba leo nalala saa ngapi.
Okay.
Inategemea na siku ambayo ndio siku itaniambia kwamba leo nilale saa ngapi.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu
Ni aina ya biashara ulizonazo au ni mfumo wa maisha? Kwa sababu watu wengi huwa wanapenda sana kuwa na ratiba. Kwa mimi ikifika saa 4 kamili nimelala. Wewe kwa nini inakuwa hivyo?
Nafikiri ni majukumu na shughuli ninazofanya ndo zinanilazimisha nisiwe na muda maalum wa kulala. Kwa sababu mojawapo ya biashara ambayo inanifanya mimi nisiwe na muda maalum wa kulala ni baa. Kwa hiyo kwenye baa kuna ratiba mbalimbali, kuna siku ambazo kuna events. Kwa hiyo hawezi kukaa na event kubwa kwenye baa yangu alafu mimi nikarudi kulala saa 2 au saa 3 au saa 4. Na tabia mojawapo ya wateja wa baa, wengi wanapenda wamuone mkurugenzi yuko pale. Yaani wengi wanapenda wamuone mkurugenzi yuko pale.
Na kwa nini inakuwaga hivyo?
Na sielewi ni kasumba gani, lakini kikubwa kwamba ile ni biashara yako. Kwa hiyo mara nyingi mimi binafsi huwa napenda nione mambo yanavyoendelea pale ofisini. Kwa hiyo
Haitokei kwamba kuna mtu ambaye unamfahamu labda akikuona anajisikia labda ni comfortable na nini na uwepo wako? Hajawahi kutokea hivyo?
inatokea kwa sababu unakuta kwa mfano mteja anakupigia, mkurugenzi uko hapo? Namwambia hapana. Basi ukifika niambie na nije. Na unakuta labda mteja mkubwa ambaye akija anakuachia hela nzuri, anakuachia 500,000, 600,000, laki ngapi. Anakuja na kampani kubwa, anakuwa pale. Kwa hiyo anamwambia mkurugenzi ukiwepo hapo nije. Kwa hiyo ina uzuri wake biashara, pia ina changamoto zake. Baadhi ya wateja wanataka wakija wakukute.
Kwa hiyo ukiwa baa unalalaga saa ngapi kwa kawaida?
Sio siku zote. Siku nyingine unaweza ukaa, kwa sababu kuna Jumatatu, Jumamosi mpaka Jumapili. Siku nyingine kwa mfano Jumatatu ni siku ambazo weekend wateja wanakuwa wamespend, kwa hiyo Jumatatu inakuwa sio siku ya kuchangamka sana. Jumanne pia, kwa hiyo inaweza ikatokea labda Jumatatu nisikatize kabisa baa, Jumanne labda nisikatize kabisa baa.
Sawa. Kwa ambao hawakufahamu, mkurugenzi wa Shangwe Bar, lakini pia una stationery ambayo inaitwa Tiffany
Nina kampuni ya printing inaitwa Rifat Printing, iko Dodomaini.
ya printing. Okay. Okay.
Tunajihusisha na masuala yote ya printing. Tuna printi ma t-shirt, kofia, banners, 3D, 2D, yani aina zote za printing tunafanya pale.
Okay. Kwa ambao hawakufahamu, Fatuma Marusu ni mtu wa aina gani?
Fatuma Marusu ni mcheshi, ana roho nzuri, ninapenda kujifunza. Napenda kujifunza kwa ambao wamenizidi. Yaani ninapenda kujifunza vitu, si kila kitu ninafahamu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninapenda kujifunza, ninapenda kuwa karibu na watu kujifunza vitu.
Okay. Unawezaje kufanya vitu vyote hivyo kwa wakati na vyote vikaonekana? Kwa sababu sisi tunaokufahamu kila biashara ambayo wewe upo inafanya vizuri. Kama mke, mama, mfanya biashara, una kazi zingine, ni ngumu kiasi gani au ni rahisi kiasi gani?
Sio rahisi na sio ngumu, lakini ni namna ambavyo unajichunu kwamba natakiwa niwe mke. Kwa sababu mimi pia ni mama mwenye watoto watano.
Okay.
Natakiwa niwe mke, nisimame kama mke, na kwenye biashara nipange ratiba zangu, nihakikishe ratiba za Shangwe zinakaa vizuri na ratiba za Rifat pia ziko sawa. Kwa maana ni lazima nipitie sehemu zote hizo mbili kuhakikisha mambo yanaenda. Pamoja na kwamba nina timu nzuri ambazo zinasimamia vizuri, zinafanya vizuri, lakini na mimi nahakikisha maeneo yote mawili hayo ninakuwa karibu nayo ili kuhakikisha mambo yanaenda vizuri.
Umesema ni mama wa watoto watano.
Ndio.
Kuna kasumba siku hizi wanawake wengi au wasichana wengi sasa hivi huwa hawapendi kuzaa watoto wengi. Ukiwauliza mtu anakuambia, mimi watoto wawili tu wanatosha au mmoja. Wewe imekuwaje mpaka wakafika watano?
Mimi kwa kweli napenda sana watoto. Na nikwambie tu nimechelewa. Ningetamani niwe na watoto hata 10. Nimechelewa tu, nilichelewa kupata mtoto wangu wa kwanza. Mtoto wangu wa kwanza nimempata nikiwa na miaka 27. Lakini sielewi ilikuwa kwa nini, lakini kwa mfano ningewahi, nafikiri ningepata zaidi ya hao watano. Ninapenda sana watoto.
Hawajakusumbua kwenye malezi, maanake wengi huwa wanaogopa kwenye malezi.
Hapana, mimi hawajanisumbua kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu hawajanisumbua. Nina vijana 4 na binti ambaye ndo wa mwisho wa 5. Kwa hiyo nina wakaka 4 na binti mmoja.
Wewe ni mama wa aina gani ukiwa nyumbani?
Hawajanisumbua. Mimi ni mama ambaye navaa umama. Kwenye mtoto akiharibu akienda tofauti, basi nitasimama kama mama. Ni mkali, mimi ni mkali. Mtoto anapoenda kinyume na inavyotakiwa, basi mimi ni mkali. Lakini tofauti na hapo, ni mama ambaye ninapenda watoto wangu, napenda kuwasimamia, napenda kuwaelekeza waelewe, basi wafate wanayoenda yanayotakiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Okay. Biashara ya baa katika jamii yetu mara nyingi huwa inachukuliwa kama biashara ambayo kidogo kwenye maadili imeenda tofauti. Wewe ni mke wa mtu, ni mama. Haijawahi kukusumbua kwenye usimamizi au watu wakakuona kwamba ni mtu labda muhuni au ni wa kariba hizo kumiliki baa?
Ninacho kikubwa ambacho ninakishukuru sana, mimi mume wangu ananipa sapoti kubwa sana sana. Pengine isingekuwa mume wangu, labda biashara ya baa ingekuwa ina ugumu kwangu. Lakini mume wangu ndo amekuwa wa kwanza kunisapoti, kuniambia, yani yeye ndo amekuwa pale ambapo ninahisi nataka kukata tamaa, yeye ananiambia hapana. Napohisi kama nataka kudondoka, ananiambia hapana, nyanyuka. Hutakiwi kukata tamaa. Kwa hiyo nafikiri yeye ndio sababu ya mimi mpaka leo kusimama kwenye hiyo biashara. Vinginevyo ile biashara ingeshakufa.
Ni challenge gani ambazo huwa unakutana nazo mara kwa mara kwenye uendeshaji wako wa baa?
Biashara ya baa bwana, kuna walevi anaweza akaja sijui kama mke wa mtu, anaweza akataka kuvamia, labda akukumbatie, anaweza akahudumiwa, akaona huduma aliyopewa labda hajapendezwa nayo. Saa nyingine huko nyumbani saa 7 usiku, saa 8 mtu anapiga simu. Bahati nzuri sana mimi huwa sizimi simu. Kwa sababu Nafanya kazi nyingi tofauti na baa. Hata kule upande mwingine wa Rifat tunafanya saa nyingine kazi mpaka usiku. Mtu anakuambia nina kazi yangu ya haraka, nitahitaji saa 12 uwepo ofisini unifanyie kazi. Kwa hiyo huwa sizimi simu. Kwa hiyo unakuta mtu anapiga simu, labda unaweza ukajua ni mteja, labda anakupa kazi, akwambia niko hapa bwana, huyu dada yako amenihudumia, sio yeye, anaanza kulalamika hajapata huduma nzuri. Kwa hiyo unakutana na changamoto kama hizo, lakini kwa sababu ni biashara ambayo unaipenda, unaifurahia, unakabiliana nayo, unatatua, mambo yanaenda.
Ni tukio gani ambalo lishawahi kutokea kwenye utendaji kazi wako ukiwa baa ambalo lilikusababishia kidogo mushkeli kwenye mahusiano yako?
Kama ninavyokuambia.
Utuambie exactly kwamba bwana, kuna siku ilikuwa 1 2 3 na ikakuletea effect.
Kuna siku bwana niko na mister. Sasa mimi nimeshuka kwenye gari naingia hivi, kuna mteja katoka huko anakuja, wow, anataka, ndio biashara imeanza mwanzo mwanzo tu ya baa. Wow, anataka nikumbatie. Iliniletea changamoto kubwa sana. Yaani mister mpaka kuja kuelewa ilichukua muda. Ilikuwa shida. Lakini baadaye ikaenda vizuri, akaelewa, basi mambo yakaendelea.
Na mteja akaomba msamaha.
Na mteja akaomba msamaha, basi mambo yakaenda vizuri.
Unafanyaje kujilinda? Kwa sababu tunajua wateja na pombe, tunajua mlevi akisha leo anakuwa hana discipline. Sasa wewe unafanyaje kujilinda na kuilinda ndoa yako ili kidogo isiingie kwenye mushkeli?
Mimi bwana mwenzangu ambaye ni mume wangu, ni pacha wangu, mi muda wote niko naye. Ukiona siko naye, hatuko wote, basi aidha amesafiri kikazi au kuna dharura kubwa sana. Kwa hiyo muda wote kama tuko baa mpaka saa 8 utatukuta wote, kama mpaka saa 10 utatukuta wote, kama yani mara nyingi tunaandamana wote. Kwa hiyo ukikuta wateja ambao hawatufahamu labda ni wachache sana, na sio rahisi mtu ambaye hakufahamu kabisa akuvamie hivi. Kwa hiyo nafikiri
Kwa wale ambao wanawafahamu wanajua kama mnakuwa mko pamoja.
tuko pamoja.
Wasiye kufahamu.
Na hiyo sijapata changamoto ya hivyo, lakini mara nyingi sana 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 tunakuwa wote muda wote, muda wote, muda mwingi tunakuwa wote, hata tunapokuwa pale baa muda mwingi tunakuwa wote.
Kwa nini imekuwa hivyo?
Kwa kweli toka tukiwa wachumba mpaka tumeoana hatujawahi kubadilika.
Okay.
Hatujawahi kubadilika. Muda wote, yani sio baa tu, sio baa. Hata kama tunakuja kwako mkurugenzi utatuona tuko wote.
Okay.
Tumesafiri tunaenda kwenye harusi, sijui utatuona tuko wote. Kwa hiyo tumezoeshana hivyo toka tukiwa wachumba mpaka tumeoana mpaka tumezaa mpaka leo hii. Ndio utaratibu, tumezoeshana hivyo, tuko hivyo.
Okay. Na inakusaidia sana kwenye
Mimi nashukuru kwa umri wangu mpaka sasa hivi inanisaidia, imenisaidia sana na yeye imemsaidia sana.
Okay.
Inawezekana kuna vitu vingi mimi nimeepuka navyo au na yeye ameepuka navyo kwa umoja huo.
Okay. Unaamini kwenye kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie?
Ndio.
Kwa nini?
Ninaamini hivyo kwa sababu mimi kuna tukio ambalo liliwahi kunitokea, sio ni zaidi ya tukio moja, lakini nitaelezea tukio moja. Mimi nilipata kazi kubwa tu kwenye mambo ya printing wakati ndo naanza, lakini nikawa sina nguvu ya kufanya ile kazi. Nikamfuata mtu ambaye ni sitamtaja jina, nikamfuata nikamwambia, bwana, kuna kazi, kuna hivi na hivi, kwa sababu nilijua yeye angeweza kunishika mkono, lakini alinizunguka akachukua ile kazi akafanya yeye,
Ilikuwa ni kazi ya okay.
ya hela nyingi, ni kazi kubwa ya hela nyingi,
Approximately.
zaidi ya milioni 50.
Okay.
Kanizunguka akaenda kuchukua ile kazi akafanya yeye, na matukio mengine mengine tu. Kwa hiyo mimi kwa kweli, mimi binafsi naamini adui wa mwanamke ni
Ulijisikiaje alivyokufanyia hivyo? Na ni rafiki yako wa karibu.
mimi nasali sana. Kwa hiyo kitu ambacho naona kimepita pembeni yangu, ninaamini haikuwa riziki yangu.
Lakini uliumia.
Kwa kibinadamu lazima umie. Lakini niliona kwamba haikuwa riziki yangu, kwamba Mungu hakupenda hiyo hela ipite mikononi mwangu. Pengine ingepita mikononi mwangu ingeleta shida. Kwa hiyo nilimwachia Mungu, nikasema kama ni riziki yangu basi Mungu utaleta zingine.
Aha. Kwa hiyo alivyokufanyia hivyo hakuwahi kuomba msamaha kabisa.
Hakuwahi. Na alijua nimejua.
Aha. Ulijisikiaje?
Kibinadamu lazima ujisikie vibaya. Lakini mimi nina Mungu sana. Kwa hiyo mara nyingi huwa naamini ambavyo havipiti mikononi mwangu basi sio riziki yangu.
Okay.
Kwa hiyo najua kama ni mwanamke.
Aliyekufanyia hivyo alikuwa ni mwanamke. Kwa nini ulichukulia hivyo? Kwa sababu nimekuuliza kwamba unaamini kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke, umesema ni sahihi. Mwanamume hawezi kufanya kitendo ambacho rafiki yako alikifanya?
Kwenye masuala ya biashara hilo linawezekana. Hata mwanaume anaweza kufanya. Lakini ule
Kwa nini ulichukulia kwamba jinsia ndio imekuumiza zaidi?
wanawake wengi asilimia kubwa hatupendani. Tuna baadhi wana viroho fulani, yani kwamba kwa nini apate? Kwa nini awe hivyo? Kwa nini? Kwa mimi nilichukulia kama inawezekana mimi ndo kanifanyia hivyo, labda angekuwa mwanaume asingefanya hivyo. Angekuwa labda anafanya biashara na mwanaume isingetokea hivyo.
Na ishawahi kutokea tena kwa sehemu nyingine au kwa biashara nyingine kwa jinsia hiyo hiyo ya kike?
Kwenye hizo hizo biashara hizo.
Wanakufanyia hivyo wanawake zaidi kuliko wanaume.
Wanawake zaidi kuliko wanaume.
Na okay, kwa hiyo inakufanya kwamba wewe uamini kwamba mwanamke kwa mwanamke mwenzie support pale kidogo ni changamoto.
Inakuwa shida.
Biashara inahitaji mtaji. Kwa biashara kama yako wewe ya Shangwe Bar ni biashara kubwa, ni investment kubwa. Hela yako investment uliipataje?
Ile Shangwe unayoiona sio Shangwe unaiona sasa hivi. Shangwe ilianza kama kapabu fulani hivi. Mimi ni mtumishi lakini kaona kwenye mshahara sijitoshelezi. Kwa hiyo nikasema ngoja nianze na kabiashara fulani. Kwa hiyo nilianza na mtaji mdogo, nikaanzisha Shangwe kama kapabu fulani hivi. Shangwe ambayo nilianzisha, nilianza kwa mtaji wa kukopa.
Benki.
Niliingia benki nikakopa pesa. Mkopo wangu wa kwanza benki ulikuwa milioni 5 ambaye nililipa kwa, yani kwanza naenda kuchukua ile hela naogopa, nairudishaje hii hela? Hii milioni 5.
Sababu watu wengi, especially wanawake wengi wanaogopa mikopo mikopo, especially kwenye mabenki. Kwako wewe ilikuwa ni rahisi kiasi gani? Nini kilikusukuma mpaka ukaenda?
Kwa sababu nilikuwa nina wazo la biashara na nikaona kufanya sina mtaji na mimi na wazo la kufanya biashara. Njia rahisi ya kupata hela basi ni kuingia benki. Kwa hiyo nilipata mkopo benki kupitia mshahara wangu, nikaanza hiyo biashara.
Ni nyakati gani ngumu ambayo ulishawahi kuipitia katika maisha yako na ukaona kwamba mume wangu hapa amesimama kama mume na huwezi ukaisahau?
Kwenye biashara
Biashara na maisha ya kawaida.
nitaongelea kwenye upande wa biashara. Shangwe Bar nilianza nayo 2016. 2016. Lakini imekuwa nikienda nikiboresha, nikibadilisha, nikibadilisha, lakini ilipofika 2023 nikasema hapana. Ninataka sehemu ambayo itakuwa nzuri, yenye kuvutia, ambaye mtu yeyote akija atasema yes, ili eneo ni zuri. Basi nikamshirikisha mume wangu, bwana, nataka kuvunja jengo lote ili tuboreshe likae sawa. Akaambia okay, sawa, tusubiri kwanza. Sasa kibaya ambacho nilikifanya ni kibaya au kizuri, nikasubiri Fundi akawa ameshanipigia hesabu, kaniambia gharama za huo ujenzi kwa ramani ninayoitaka. Tukakubaliana. Nikawa na hicho kiasi na zaidi yake kidogo. Nikasubiri mume wangu amesafiri. Nikavunja bila kumwambia huko aliko. Kwa sababu alishaniambia kwamba subiri, usifanye kwa sasa hivi, subiri kwanza tujikusanye, utaendelea. Kwa hiyo nikasubiri, nikasema fundi amenipigia hesabu hii, nitafanya. Akavunja, mafundi wakaanza. Baada ya wiki moja akarudi.
Kwa nini uliamua kuvunja wakati yeye hayupo?
Ikawa kama nilikuwa nataka tu nimfanyie surprise.
Surprise, okay.
Akarudi. Akaambia umevunja? Nikamwambia yeye nimevunja. Fundi kakwambia hii kazi yote gharama zake? Nikamwambia ndio. Akaambia amekudanganya. Kwa hicho unachokitaka ni mara tatu hizo gharama fundi alizokuambia. Nikachoka kabisa. Basi mafundi wakawa wanaendelea na ujenzi, wanaendelea, wanaendelea, wanaendelea. Ikafika.
Hakukasirika?
Hapana, hapana, hakukasirika.
Hakuona kama umemdharau labda, sababu alikwambia kwamba subiri, na yeye kama baba kichwa cha familia angetarajia kwamba ungesikiliza maneno yake.
Aligafirika alivyokuja, lakini tuliongea baadaye akanielewa. Kwa hiyo mafundi wakaendelea, walivyofika hata nusu hawajafika, ile hela ambayo fundi aliniambia ingetosha ikawa imeisha. Nilikuwa na stress ambazo ukilala usiku unaona kama moto unawaka
Sauti inakujia mara mbili mbili, nilikwambia.
kabisa kabisa kabisa. Yani na aliniambia usifanye kwanza, subiri. Nikawa naikumbuka ile sauti. Sasa naanzaje kumwambia? Na mimi kichwani mwangu nataka, nimeshaka kichwani mwangu kwamba hapa pajengwe mpaka ikifikia ndani ya miezi miwili au mitatu pawe pamekamilika ili tupafungue tena. Ikabidi nimwambie bwana, ile hela ambayo fundi alinipigia hesabu imeniishia, na kama unavyoona jengo halijaisha, na target yetu ilikuwa baada ya miezi mitatu hapo ikawa shughuli. Basi kama baba akagomba pale, akasema nilikwambia usubiri, usingefanya kwanza, kwa nini ulifanya hivyo ile? Basi akabeba lile jukumu. Nashukuru Mungu, alhamdulillah, akamalizia nilivyokuwa nataka. Lakini nilikuwa na wakati mgumu sana, naye aliniacha kama wiki nzima hivi. Ilikuwa mbaya sana, ilikuwa mbaya.
Ulijifunza nini kupitia hilo tukio?
Yaani nimejifunza siku nyingine akiniambia kitu kwamba subiri kwanza nisifanye, kwa sababu ilikuwa ni mbaya sana. Yaani nilikuwa naona kabisa kama nataka kupotea kabisa. Yaani kama nataka kabisa kupata ugonjwa wa moyo na maradhi mengine.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nilijifunza pakubwa sana.
Okay. Sawa.
Basi baada ya mume wangu kuendelea kunisapoti, tunasema ndio miezi imekaribia hii ambayo tulisema miezi mitatu tuzindue sasa. Tukajikuta hatuna furniture, sina TV ambazo tulikuwa tunazitumia zamani zimevunjika zote, hela sina. Bahati nzuri kuishi na watu vizuri ni mtaji. Nikamfuata mfanyabiashara mmoja, nikamwambia bwana, mimi nataka kufungua baa yangu lakini sina hela na ninahitaji TV. Unahitaji TV ngapi? Nikamwambia nahitaji TV 6. Akasema okay madam, chukua utanilipa. Lakini sasa furniture siwezi nikafungua baa mpya wakati nina furniture za zamani. Ninahitaji furniture mpya, sina hela za kununua hizo furniture na ninahitaji furniture. Basi nilichofanya nikamfuata tena mfanyabiashara mwingine, namshukuru kwa kweli, wa mbao, nikaenda nikaongea naye na yeye, nikamwambia bwana, nataka kufungua baa yangu lakini sina furniture na hela sina. Akaniambia sawa, chagua furniture unazozitaka nitakutengenezea. Kwa hiyo nashukuru na kwa upande huo nikapata mtu wa kunishika mkono. Akanitengenezea furniture za baa nzima za thamani ya shilingi milioni 18.
Hongera sana.
Asante.
Wanawake wengi huwa wanaogopa sana kuanza.
Wanaogopa changamoto kama hivyo na vitu vingi. Wewe ambaye umeshapita na umefanikiwa, sasa hivi unafanya vitu ambavyo vinaonekana, unaweza ukawashauri nini?
Mimi mara zote huwa napenda kuwashauri wanawake, wadada, wasichana wawe na uthubutu. Yaani mara zote nawashauri usiangalie hasara. Maanake wanawake wengi huwa, sio wanawake, hata wanaume pia, baadhi yao. Yaani anapotaka kufanya kitu anakimbilia kwamba hasara.
Okay.
Kwamba anangoja labda apate mtaji mkubwa. Mimi huwa nawashauri wengi ambao nakutana nao, ndugu zangu, jamaa na watu ambao wamenizunguka, kwamba unapotaka kufanya kitu chako, kwanza mtangulize Mungu. Anza na kile ulichonacho. Ukiwa na nia thabiti na una maono unataka ufike kule, anza na ulichonacho. Hicho hicho kidogo anza nacho. Mungu atakibariki, utafika tu. Itafika. Imradi uwe na nidhamu katika pesa, unachokiamini ukipambanie. Kwa kweli mimi huwa naamini Mungu huwa haachi mtu anayepambana. Ukipambana Mungu anakuona na anakubariki. Kikubwa uthubutu. Wengi huwa wanaogopa kuthubutu.
Yeah, ni kweli.
Lakini kwenye uthubutu na Mungu akiona anakujalia.
Umepata tuzo mbili, tuzo ya mwanamke mwamba na Kitchen Party Gala.
Ndio.
Ilikuwa ni ya nini ya Kitchen Party Gala?
Mwanamke mwenye uthubutu.
Ah, mwenye uthubutu. Okay. Tuzo zako zina play nafasi gani katika biashara yako? Zina mchango gani so far?
Kwa sababu mimi sikuomba tunzo, wao wameniona, sijui waliona nini wakaona mimi ninafaa, lakini ninachokiona nilifaa kupata hizo tuzo.
Kwa nini ulifaa? Kwa nini wewe na sio mwingine?
Inawezekana wali, kwa mfano wale wa Dar es Salaam, mimi siwajui wala hawanijui. Inawezekana mimi mwenyewe sijioni, lakini jamii inaniona. Kwa sababu biashara zote mbili ninazozifanya zinahudumia jamii. Kwa hiyo inawezekana ninafanya, mimi naona ninafanya, inawezekana kuna wengine wanaona ninafanya zaidi.
Tangia umezipata hizo tuzo, kuna kitu kimebadilika au zimeongeza chochote katika biashara yako au kujulikana kwako?
Zimeongeza. Zimeongeza. Nimeona zimeadi kitu. Kuna wengi ambao walikuwa hawapafahamu Shangwe.
Nini?
Ninapigiwa sana simu kuhusu Shangwe sana sana. Hiyo Shangwe iko wapi?
Kwa sababu ya tuzo.
Shangwe iko wapi? Tunataka tufike Shangwe, tuelekeze tunafikaje? Mtu mwingine anakuwa yuko pale, mteja anakuambia nimefika hapa, nimekuona kwenye tunzo, nilikuwa sipafahamu hapa, nimefika kwa hivyo. Kwa hiyo kwa namna fulani imeadd value kwenye biashara yangu.
Okay. Sawa, Mama Shangwe. Tuliona uliandaa usiku wa tuzo ukiwa una celebrate pale Shangwe Bar. Nini kilikumotivate mpaka ukafikia wazo la kusherekea kwamba uandae tukio ambalo ni rasmi, yani usherekee zile tuzo? What was the motive behind?
Zile tunzo bwana, ile sherehe ya tunzo sikuiandaa mimi.
Okay.
Wameandaa vijana wangu wa Rifat Printing pamoja na Shangwe Bar. Walikaa vikao saa ngapi sikujua. Waliandaa mpaka wakamuita na Papi Kocha kutoka Dar es Salaam kwa gharama zao. Mimi walichoniambia kwamba mama, tarehe 1 tunataka, tumekuandalia sherehe kwa sababu ya hizo tuzo zako mbili. Lakini waliandaa wenyewe, wakachangishana wenyewe, ilianza toka asubuhi, wakachangishana wenyewe. Asubuhi wakasema tunataka kwenda kutoa sadaka. Kwa hiyo asubuhi tulianza kwenda kufanya matendo ya huruma. Kuna kituo kimoja kiko Ntyuka pale. Na kama kuna mtu ananisikia hivi, kile kituo kina mahitaji, kina uhitaji mkubwa sana. Kina watoto zaidi ya 80. Kwa hiyo mtu anayeguswa anaweza akaenda pale pia. Asubuhi tulianza kwa kwenda kutoa sadaka, kufanya matendo ya huruma kwenye hiko kituo.
Lakini hayo maandalizi yote walifanya wao, na jioni wakaniandalia sherehe. Ile sherehe kiukweli sikuandaa mimi, niliandaliwa na wafanyakazi wangu wa taasisi hizo mbili, Rifat Printing pamoja na New Shangwe Bar. Sielewi waliguswa na nini, lakini niliandaliwa na vijana wangu. Ninawashukuru sana.
Okay.
Ninawashukuru kwa upendo wao. Walinifanyia kitu kikubwa sana ambacho ndani ya moyo wangu hakitafutika kwa kweli.
Utoto wako ulikuwaje?
Mimi nilikuwa mtundu sana. Nilikuwa mtundu sana.
Okay. Sasa hivi umeacha au bado utundu unaendelea?
Nimekuwa mkubwa, nimeacha. Kwa kweli mimi ni mtoto wa 4 kwenye familia ya watoto 7, lakini kwenye familia yetu kwa baba, upande wa baba tulikuwa 11. Baba yetu sisi alikuwa na wake wawili, lakini kwenye tumbo letu mimi nilikuwa mtundu sana.
Utundu wa namna gani? Labda kama unaweza kutuambia.
Utundu wa kudadisi dadisi tu, wa kutaka kuelewa vitu hivyo.
Okay. Ni siku gani ambayo ulishawahi kulia sana kwa sababu ya jambo fulani na ilikuwa ni nini?
Siku mamangu alipokufa
Pole.
nilikuwa na miaka 27.
Ulikuwa bado unasoma?
Nilikuwa nimeshamaliza.
Ni kitu gani unakikumbuka kwa mama yako mpaka leo hii?
Upendo wake, busara alizokuwa nazo. Alikuwa ananihusia maneno mazuri sana katika maisha yangu. Alikuwa mtu mwema sana.
Kuna vitu ambavyo ulijifunza kutoka kwa mama ambavyo sasa hivi wewe ni mama unatamani kuwapa watoto wako?
Upendo. Alikuwa na upendo mkubwa sana.
Ambao sasa hivi wewe una apply kwa watoto wako.
Ndio. Alikuwa na upendo mkubwa sana, alikuwa habagui watu. Sisi nyumbani kwetu tulikuwa tunaishi, mimi mama yangu mwenyeji wa Dodoma. Na mimi nimezaliwa mjini hapo katikati kabisa, yani kama Dar es Salaam useme Kariakoo. Kwa hiyo mamangu mimi ni Mgogo. Kwa hiyo ndugu na ambao sio ndugu walikuwa wanafikia kwetu kwa wingi sana. Unakuta mtu anakwambia anakuja kujifungua kasindikizwa na watu 6 7 wanafikia nyumbani kwetu. Mtu anakuja kujifungua ana miezi 2 mbele au 3 mbele, lakini watakaa pale nyumbani kwetu, watahudumiwa huduma zote mpaka watajifungua, wanaondoka. Na hao labda aliyekuja ndugu akienda kule, mtu mwingine ambaye sio ndugu naye atakuja pale.
Anakuja tena.
Kwa hiyo mtu anakuja anambia fulani alifikia hapa, kwa hiyo na mimi kaniambia nije nifikie hapa. Na haji mmoja, wanakuja wengi. Katika hali ya kawaida mtu mwingine asingeweza kufanya, lakini sisi hayo maisha ndo tuliyazoea. Yaani nyumbani kwetu tulikuwa tuna wageni wengi sana, wengi wengi wengi. Unaambia mama, hao wengine wanakuja, mbona sio ndugu zetu? Anasema hapana, hawali wakamaliza, wache, si wamekuja kwa muda, wataondoka. Wataondoka. Kwa kweli alikuwa na upendo mkubwa mno.
Maisha ya zamani yamebadilika, siku hizi watu hawatembeleani kabisa.
Sana. Amna.
Unafikiri kwa nini, nini kimebadilisha hayo maisha?
Nafikiri maisha ndio yanatulazimisha tubadilike.
Nini cha tofauti? Kwa sababu binadamu ni wale wale, maisha ni yale yale. Kwa nini watu hawatembeleani kama zamani? Au hata ukitembea kwa ndugu yako au rafiki huwezi kukaa miezi miwili, labda ni siku mbili tatu then unaondoka. Tumekuwa wa aina gani labda binadamu?
Nafikiri sasa hivi wengi wa binadamu wamekuwa wabinafsi na watu wengi wamekuwa wana roho mbaya.
Unamfanyia mtu wema, unaweza ukamkaribisha, lakini matokeo yake wema wako tena ukaja ukakuponza, ukatendewa sivyo ndivyo. Tofauti na wazazi wetu labda huko nyuma. Pia ugumu wa maisha nafikiri sasa hivi nao pia umechangia kwa kiasi kikubwa.
Kwamba kila mtu anakaa nyumbani kwake.
Kila mtu anakaa nyumbani kwake. Pilika pilika za maisha pia zimekuwa nyingi tofauti na zamani. Kwa mfano mimi mamangu hakuwa mfanyakazi, hakuwa mtumishi, lakini muda mwingi alikuwepo nyumbani. Lakini maisha sasa hivi yanatulazimisha kuhangaika huko na huko, tofauti na miaka ya huko nyuma kwa wazazi wetu.
Okay. Tunakuona Fatuma Marusu ambaye kila mtu anamtamani. Ni mtu maarufu, unamiliki biashara kubwa, una jina, unapambana. Kuna siku ilishawahi kutokea ukakata tamaa kabisa, ukaona kabisa kwamba hapa mimi nimefika mwisho?
Ndio. Kuna wakati unakata tamaa, unasema hii bora kwa nini iko hivi? Au niache. Lakini ninashukuru Mungu.
Kuna usiku ambao unaitwa Boss Dada's Night, ambao unafanya.
Ndio.
Kwa nini siku hizi event za wanawake zimekuwa nyingi sana? Yaani kila kukicha unakuta event, kitchen party, mara, yaani event ambazo zinahusiana na wadada sana sana. Lakini pia hata tuzo za wanawake zimekuwa ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Unafikiri kwa sababu gani?
Kabla sijaja kwenye swala la tunzo, naomba niongelee kidogo hapo kwenye biashara. Biashara yoyote unapofanya, unatarajia upate pesa. Hamna anayefanya mtu biashara asitarajie kupata pesa. Uhalisia ni kwamba saizi ukitaka ufanye biashara na biashara ifanye vizuri, basi mshirikishe mwanamke.
Okay, wanawake ndo wana pesa.
Sio pesa tu, yani kwa mfano ile Boss Dada's Night, sio kwamba ni usiku wa kina dada tu. Wakina dada watakuja, lakini watakuja na waume zao, kina dada watakuja na wapenzi wao, watakuja na anko zao, yani na wanaume wapo. Kwa hiyo mtu akisikia Boss Dadas anajua pale kuna wanawake, atakuja tu, atasogea tu.
Kwa anasogea.
Hata unaona hata kwenye mavazi, ukianzisha biashara ya urembo, ilimradi inamgusa mwanamke tu, utafanya vizuri zaidi kuliko ambavyo ungefanya biashara labda ya nguo labda ya wanaume, lakini ya wanawake unajua utafanya vizuri zaidi. Sijui ya vipodozi ya wanawake utafanya vizuri. Yaani ukitaka ufanye biashara yako vizuri, basi mguse sana sana mwanamke,
Okay, anatoa zaidi.
anatoa zaidi.
Au hatuna akili.
Wanawake wanajipenda, yani hawafikiri mara mbili.
So hatujui bajeti tunatoa toa tu ovyo.
Mi nafikiri tunajipenda, tutaki stress. Na
Okay, kwa hiyo pale kwako wewe wanaingia wa kiume na wa kike.
wa kike,
Lakini eventi nyingi tukubaliane wanaingia watoto wa kike tu.
wa kike. Wanawake tuna mambo mengi, tuna stress za malezi, tuna stress za kazi, tuna stress za... Kwa hiyo vitu vinavyotokea kama hizo gala gala, mtu anajua nikienda kule nitakutana na watu tofauti, tutabadilishana mawazo, nitacheza, nitaburudika. Kwa kiasi fulani nitakuwa nimepunguza vitu vingi vyenye msongo wa mawazo kwenye akili yangu. Mimi ninaamini hivyo.
Kwa stress tunapunguza peke yetu bila kuwashirikisha wanaume.
Inabidi na wenyewe tuambie waanzishe vikao vyao. Unafikiri hawana stress? Wanazo. Ndio maana wanakufa haraka kwa sababu wanakaa navyo vifuani.
Okay. Wana hold vitu.
Sisi hizo hatuna.
Okay. Mtazamo wako ukoje kwenye event hizi za wanawake? Kwa sababu imetokea trend kwamba kila event ya kike unakuta kuna matamko ambayo huwa yanatoka pale. Na matamko mengi yanakuwa ni kama yanawalenga wanaume, kwamba watu wasimame kwenye nafasi zao, waanze kujisimamia wao kama wao. Wewe kama mwanamke, kama mama, kama mfanyabiashara, mtazamo wako ukoje kwenye hili swala?
Asikudanganye mtu. Bila mwanamke, bila mwanaume mwanamke hawezi. Hiyo iko hata kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu. Bila mwanaume, mwanamke hawezi kusimama peke yake. Mimi hilo kwa upande wangu sikubaliani nalo. Inawezekana ni utashi wa mwanamke mmoja wa kile ambacho kimemtokea anataka kuleta mbele ya hadhara au vinginevyo, lakini mimi binafsi, mimi mume wangu ananisapoti kwa kiasi kikubwa. Na sio mimi tu, na kuna baadhi ambao hawatoki kusema, wanapata sapoti kubwa sana kwa waume zao.
Huoni hayo matamko ambayo yanaendelea kila siku kila siku yanaweza yakaleta shida au mgawanyiko labda wa maadili katika nchi yetu?
Sasa hapo akili ya kuambiwa changanya na ukiona ni zuri lichukue, lakini ukiona baya liache liendelee. Siku hizi mitandao bwana, sio unachokiona kila unachokiona kwenye mtandao basi ukiamini.
Watu wana ajenda zao.
Watu wana ajenda zao. Kwa hiyo wewe aminia, simamia na kukiamini kile ambacho unakiona.
Hivi kwa nini watu waliozaliwa Dodoma mara nyingi huwa hawapendi kuwa proud na makabila yao? Yaani ni mara chache sana kumsikia mtu kama mimi ni Mgogo, mimi ni Mrangi. Nako kakasumba. Why? Ni nini ambacho kipo hapa katikati?
Mimi binafsi babangu Mrangi, na ninajivunia sana kuwa Mrangi, na mamangu Mgogo. Kwa hiyo mimi ukiongelea Dodoma, mimi ndo mwenye Dodoma yake mwenyewe, yani mimi. Maanake Dodoma ya Warangi, Dodoma ya Wagogo.
Na Wagogo, yes.
Nimekuwa nikisikia kwamba Warangi ni wachawi sana, kwamba Warangi wanaroga, kwamba Warangi, mwanamke wa Kirangi, Warangi hawajatulia. Nimekuwa nikisikia hiyo. Lakini kwenye uhalisia ambao hawajatulia wote ni Warangi. Swala la uchawi, wachawi wote ni Warangi. Kwa hiyo ni kasumba tu, lakini mimi binafsi ni Mrangi. Mimi binafsi ni Mgogo.
Okay.
Na mume wangu anajivunia mimi.
Lisemwalo lipo lakini.
Lisemwalo lipo, inawezekana yapo hayo. Kwamba Warangi hawajatulia, Warangi wachawi sana.
Okay.
Inawezekana.
Okay.
Inawezekana. Na mimi nimezaliwa, nimekuwa, nimelikuta hilo.
Sawa. We have to be proud of our tribes, jamani, no matter what.
Kwa kweli, yani kama wewe kabila fulani, jivunie kabila lako, sema, jitambulishe mbele za watu.
Yeah. Yeah, sure.
Mimi mara zote mbele za watu najitambulisha, mimi Mrangi, mimi Mgogo. Ndio kabila langu, siwezi kulikimbia. Ndio kabila langu. Kwa hiyo kama kuna matatizo, kuna baadhi wana matatizo kwenye hilo kabila ni wao, lakini mimi najivunia makabila yangu. Mimi ni mchanganyiko wa Mrangi na Mgogo.
Yeah, sawa sawa. Inasemekana kwamba mwanamme akioa mke wa Kirangi anamshika kweli kweli, yani asemi, haongei, asemi, yani hazungumzi chochote, hafanyi chochote. Yani akiambiwa kitu ni ndio, ni ndio, ni ndio. Hilo swala lina ukweli gani?
Ya Warangi wachawi?
Hapana, kwamba yani mwanamme akioa mke wa Kirangi hazungumzi chochote pale.
Mi siamini kwenye hilo. Siamini kwenye hilo kwa sababu makabila mengi, kuna makabila wachawi, wanawaroga waume zao. Kama kweli mi siamini kwenye uchawi, mi naamini kwenye upendo. Mi naamini kwenye kupendana. Siamini kwenye uchawi. Kwa sababu sio Warangi tu, hata makabila mengine kuna wachawi, wanaweza wakapendana, wakashikamana vizuri, wakaelewana.
Kwamba
Mimi naamini kwenye kupendana na kuelewana, kusikilizana, kushauriana, kuwa pamoja. Siamini kwenye uchawi.
Kwa unataka kutuambia kwamba Warangi ndo kabila pekee ambalo wanajua kupenda zaidi kuliko makabila mengine? Sababu kwa nini rumors huwa zinaenda kwao kwamba mwanamke wa Kirangi, yani ukifall kwa mwanamke wa Kirangi umeisha.
Inawezekana wewe umelisikia hilo kwa sababu uko Dodoma, lakini inawezekana ungekuwa Tanga, ungesikia labda mwanamke wa Kizigua akimshika mume wake. Labda ungekuwa labda mkoa fulani wenye makabila zaidi ya moja, ungesikia kwamba labda Mwanza, mwanamke wa Kisukuma akimshika mke wake. Labda ungekuwa Dar es Salaam, Ungesikia mwanamke wa Kizaramo akimshika mume wake. Kwa hiyo inawezekana kwa sababu tuko Dodoma kwamba kuna Wagogo na Warangi, kwamba Warangi wakiwashika wanaume. Lakini mimi siamini kwenye hilo, mimi naamini kwenye kupendana.
Okay. Sawa, haya madam. Sasa hivi tunaingia kwenye segment yetu nyingine inaitwa Unspoken Kit, ambapo nitaweka maswali hapo mezani, then utapick swali moja ambalo utakuwa umelichagua, then nitakuuliza.
Sawa.
Ehe. Here we go. Yes, just choose one.
Hilo nikimbilia hii. Familia.
Familia. Okay. Sawa. Familia imechangia mafanikio gani katika maisha yako ya sasa hivi ambayo unaishi?
Mimi familia yangu ina mchango mkubwa sana. Kama nilivyoanza kueleza hapo awali, shughuli zangu saa ingine zinanilazimu niwe muda mwingi sana sipo nyumbani. Kwa hiyo kuna muda wa watoto wananihitaji lakini hawamuoni mama, yuko kwenye majukumu mengine, lakini wanakuelewa. Kuna muda mwingine mume anakuhitaji utimize majukumu mengine, lakini uko kwenye biashara, lakini anakuelewa. Kwa hiyo mimi familia yangu ina mchango mkubwa sana kwa sababu wangekuwa wananipa stress. Mume labda anachukia, anagomba kwa nini uko huko, watoto mama hatukuoni. Labda ningeachana na hizo biashara kwa sababu yao. Lakini nashukuru Mungu wameendelea kunipa nafasi ya kuendelea kufanya mambo mengine na wao wakanivumilia. Wanajua kwa wakati huu mama yuko kwenye majukumu haya, wakati mwingine hayuko kwenye majukumu hayo, tunakuwa naye.
Sawa. Ni funzo gani kubwa ulilopata kutoka kwa wazazi wako?
Kuishi vizuri na watu. Kuwa na upendo na kuishi vizuri na watu, kumheshimu mkubwa na mdogo, kumkubali aliye nacho na asiye nacho, nisiweke mipaka.
Okay. Unawezaje kusawazisha familia, kazi na biashara?
Ninapangilia muda tu kwamba muda huu natakiwa niwe hapa kwenye biashara ya printing, muda huu natakiwa niwe bar, na muda mwingine natakiwa niwe nyumbani kama mama. Inapo nilazimu majukumu mengine yamepokonya muda mwingine, basi na ijulisha familia kwamba na wanajua kwamba saa hizi huyu haitakiwa kufanya mambo ya kifamilia, hayupo kwa sababu ya kitu fulani kinachohusisha biashara. Kwa hiyo ninashukuru familia yangu kwenye hilo.
Okay, sawa. Chagua swali la pili. Mkono wa Mungu.
Mkono wa Mungu.
Mungu ana nafasi gani katika maisha yako?
Mwenyezi Mungu ana nafasi kubwa katika maisha yangu. Mimi ninaamini katika Mungu. Jambo langu lolote kabla sijalianza, lile ninaloliwaza, nitamshirikisha Mungu kama liko sahihi, kwamba Mungu nionyeshe hili liko sahihi nilifanye, hili liko sawa nilianze. Kwa hiyo jambo lolote mimi ninamshirikisha Mungu, iwe kwenye familia, iwe kwenye kazi zangu, iwe kwenye biashara zangu, na nashukuru Mungu na uona mkono wake.
Okay. Kuna kipindi gani ambapo imani yako ilijaribiwa?
Nilipoachana na mume wangu wa kwanza, nilishakuwa na ndoa ya kwanza,
Yeah.
nilimshirikisha Mungu nikasema kama hii ndoa ni wewe unataka iendelee, basi Mungu naomba niendelee, lakini kama utairuhusu ivunjike, basi uiruhusu wewe.
Na ukamwona Mungu amesimama.
Nikamwona Mungu amesimama, nikatoka hiyo sehemu, niko sehemu nyingine ambayo niko paka leo.
Watu wengi huwa wanaogopa kuwa na wakisha ndoa ya kwanza kishavunjika kuingia kwenye ndoa ya pili huwaga ni changamoto, kwamba watu, macho ya watu watanionaje na nini. Wewe haikukuletea shida yoyote kumove on?
Binafsi mimi huwa siamini katika nani ananionaje. Huwa naisikia sauti yangu ya ndani na Mungu wangu. Kwa hiyo siangalii nani ananionaje, nani atasema nini.
Hapana, huwa naangalia Mungu ananiongoza vipi, Mungu ananiongoza wapi, Mungu ana sauti, maanake sauti ya ndani mimi naamini ni sauti ya Mungu. Yaani Mungu ananiambia, yaani hichi ninachokisikia huwa ninaamini ni sauti ya Mungu.
Okay. Ni muujiza gani ambao huwezi kusahau ambao ushawahi kutokea katika maisha yako?
Siku nilipopata mtoto wa kike. Nina watoto watano, wa kwanza wa kiume, wa pili wa kiume, wa tatu wa kiume, wa nne wa kiume. Kwa hiyo siku nilipojifungua mtoto wa kike niliona ni muujiza mkubwa sana ambao Mungu amenitendea.
Ulikuwa unamtamani
Sana. Sana.
Watu wengi wanapenda watoto wa kiume. Kwa nini walikuwa wanamtamani mtoto wa kike?
Pengine kwa sababu labda nilipata wa kiume wanne mbele yao. Nilikuwa natamani mtoto wa kike. Kwa hiyo huyo wa kike ambaye ni watano na wa mwisho, baada ya kujaliwa kupata huyo, niliona ni muujiza mkubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Okay. Haya, tunamalizia swali la mwisho. Tuone utachagua nini.
Kicheko
Kisichosahaulika.
kisichosahaulika.
Aha. Ni tukio gani la aibu ambalo leo linakufanya wewe ucheke ambalo lishawahi kutokea katika maisha yako? Lilitokea watu wakakuona kama wakahisi kama umedharaulika labda au ndo mwisho wako, wakaanza kukucheka, lakini leo okay.
Nilivyotoka kwa mume wangu wa kwanza. Nilivyotoka kwa mume wangu wa kwanza.
Watu walifurahi.
Walifurahi, walicheka, wakanisema hivyo, ndio mwisho wake.
Unafikiri kwa nini? Ulikuwa unakuwa proud?
Ni hulka za binadamu. Ni hulka za binadamu. Pengine waliona nimetoka sehemu ambayo ni nzuri kwamba ndio utakuwa mwisho wangu.
Okay. Ni nani anayekufanya ucheke zaidi katika maisha ya sasa hivi?
Mume wangu mpenzi. Yeye ndo amekuwa tabasamu langu wakati wote.
Umewahi kuchanganya majina au kufanya kosa la kuchekesha mbele za watu?
Hapana.
Kuna mitazamo ambayo watu waga wanakuwa nayo juu ya watu wengine. Kwa mfano labda mtu akiniona mimi anaweza kahisi labda huyu binti yuko 1 2 3, kumbe sivyo. Kwa upande wako wewe, ni mtazamo gani ambao watu wanao juu yako lakini kiuhalisia kwamba hauko hivyo?
Watu wanasema kwamba hizi sio biashara zangu, kuna mtu mwingine mkubwa yuko nyuma yangu. Lakini kiuhalisia hizi ni biashara zangu. Mimi ni mkurugenzi wa Rifat na mimi ni mkurugenzi wa Shangwe. Hakuna mtu mwingine ambaye yuko nyuma yangu zaidi ya mume wangu anaye ni support kwenye hizo biashara.
Kwa nini unafikiri huo mtazamo umejijenga juu yako? Hawakuamini au what is behind?
Nafikiri ni hulka tu za binadamu.
Hawaamini kwamba mwanamke anaweza.
Anaweza, mimi kama mwanamke anaweza. Kwa sababu wengi wanaamini biashara za baa ni biashara za wanaume. Na mimi baa yangu ni kubwa, sio pub, sio grocery, ni baa kubwa. Na inafanya vizuri na ni baa nzuri. Ukitaja baa tatu nzuri kubwa Dodoma, huwezi kuacha kuitaja Shangwe. Nafikiri sasa huo mtazamo ndo unawafanya, huyu mwanamke kweli ni ya kwake huyu. Huyu Fatuma sio ya kwake.
Kupitia UNSPOKENTIES leo unawaambiaje watu ambao wana mtazamo hasi?
Jamani, New Shangwe Bar iliyopo Makole, Dodoma. Mkurugenzi ni Fatuma Marusu, huyu mnayemuona anaongea hapa mbele yenu. Rifat Printing iliyopo Dodoma Ini, Dodoma. Huyu anayeongea mbele yenu ndiye mkurugenzi wa hiyo kampuni. Ninawakaribisha kwenye taasisi zote hizo mbili. Nafanya vizuri, karibuni tuwahudumie.
Okay. Wow. Asante sana. Jamani, mwanamke akiwezeshwa anaweza.
Anaweza.
Kwa hiyo tuaminiane, tuache masuala kwamba kuna mtu si kuna nini, tujiamini, tuwe na uthubutu.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Okay.
Basi, asante, tunashukuru sana.
Nashukuru.
Asante kwa kukubali wito wetu.
Nashukuru.
Umekuwa wakati mzuri sana kuwa pamoja na wewe.
Nashukuru.
Na naamini watazamaji wetu wa UNSPOKENTIES wana jambo kubwa sana la kujifunza kupitia wewe, mwanamke ambaye ni mwanamke mwamba, mwanamke shujaa, unayejiamini, unayefanya vitu ambavyo jamii inaona. Unajua kuna vitu vidogo vidogo ambavyo ukivifanya hamna mtu anayeshtuka, lakini kuna vitu ambavyo unavifanya mpaka watu wanasema yes, huyu ni nani. Kwa hiyo ni jambo jema, keep it up. Na tukiwalika siku nyingine, please ukaribie.
Asante. Takuja.
Yes. Hadi kufikia hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha UNSPOKENTIES. Hadi wakati mwingine, bye bye.
Asante sana.